Point, you can sink this nation.
Katika eneo hili unaweza kusema you can?
To sink.
Unaweza ukalizamisha taifa,
And from this position, you can lift this nation.
na katika eneo hilo unaweza kuliinua taifa.
Hallelujah. The priesthood of Tanzania.
Ukuhani wa Tanzania katika eneo hili
From this place, you can lift this nation.
unaweza kuliinua taifa hili.
From this place, you can open the heavens over this land.
Katika eneo hili unaweza ukafungua mbingu juu ya nchi.
Hallelujah.
Haleluya.
It means God is calling on the church to champion that change.
Inamaanisha Bwana analiita kanisa iweze kusimamia mabadiliko
Over time in the calendar of God,
katika ile kalenda ya Mungu.
whenever God looks at a nation,
Wakati Bwana analiangalia taifa,
he looks at the state of the church.
anaangalia hali ya kanisa,
And God calls for revival.
na Bwana anaita uvuvio.
There is no revival until something has died.
Hakuna uvuvio mpaka kitu kimekufa.
You cannot revive something which is alive.
Huwezi ukavuvia kitu ambacho
You can only revive something that has lost life and strength.
unaweza tu kuvuvia kile kitu ambacho kilipoteza uhai na kilipoteza nguvu.
So for the church to regain her strength,
Kwa hiyo kwa kanisa kuweza kupata ile nguvu yake,
the church can only regain strength by going back to the strength regiver.
kanisa linaweza kupata ile nguvu yake kwa kurejelea kwa yule ambaye anatoa hiyo nguvu,
The one who has power, the one who has anointing, the one who has healing, the one who has mercy.
yule ambaye ana hizo nguvu, yule ambaye ana huo upako, yule ambaye ana huo, yule ambaye ana hizo huruma.
So repentance is about going back
Hivyo toba ni kwa habari ya kurejea nyuma
to the Creator, meaning the church has lost her position and there is a separation from the Creator.
kwa yule muumbaji. Kanisa limepoteza nafasi yake. Kanisa limepoteza nafasi yake, na hivyo kuna utengano na muumbaji wake.
How do you go back to the Creator?
Hivyo unaweza kumrejeaje muumbaji?
You cannot deliver the nation
Hauwezi ukalikomboa taifa
unless you are delivered.
mpaka wewe umekombolewa.
You cannot lead a nation to repentance unless you have repented.
Hauwezi ukaliongoza taifa kwenye toba mpaka wewe mwenyewe umetubu.
I know we received Jesus many years ago.
Ninajua tulimpokea Yesu miaka mingi iliyopita.
I was in the church. I was in the church.
Nilikuwa kwenye kanisa.
I have lived in the church.
Niliishi katika kanisa.
I have eaten in the church.
Nilikula katika kanisa.
I have participated in the church.
Nilishiriki katika kanisa.
I have sung in the church.
Niliimba katika kanisa.
I have preached in the church.
Nilihubiri katika kanisa.
And so I have studied the church over 34 years of my life in salvation and walk with God.
Hivyo nimelisoma kanisa karibu miaka 34 ya maisha yangu katika wokovu, na nilitembea na Mungu.
There is need for revival.
Kuna uhitaji wa uvuvio,
And it is important for the church to accept
na ni muhimu kwa kanisa kukubali
that something has gone wrong.
kwamba kuna kitu hakiko sawa.
Now, the preacher has just taken us through things here.
Mhubiri ametupeleka kupitia vitu hapa.
We have watched news,
Tumeangalia habari,
magazines, news, the kind of scandals in churches.
magazeti, taarifa za habari, zile aina ya kashfa katika kanisa.
It is because the presence of the Lord has left the church.
Ni kwa sababu uwepo wa Bwana umeondoka katika kanisa.
So when God says return, meaning we are far from him.
Hivyo Bwana anaposema rejea, anamaanisha tulikuwa tumeenda mbali na yeye.
Let me tell you something.
Ngoja niwaambie kitu.
A wise man
Mtu mwenye hekima
will humble before the Creator.
atanyenyekea mbele ya muumbaji wake.
A proud man will continue, and the Lord will permit it.
Mwenye kiburi ataendelea, na Bwana atairuhusu hiyo.
That when we refuse to change,
Tutakapokataa kubadilika, Bwana anaweza kutupita.
the Lord can pass us. I want to tell you, I always tell people, there are servants in Kenya.
Ninataka nikwambie, huwa mara nyingi nawaambia watu, kuna watumishi Kenya
I always say in consoling myself,
mara nyingi wanasema kujifariji,
if they would have received this one, I would not even be an usher in this ministry.
kama wangelipokea neno hili, mimi hata nisingeweza kuwa mhudumu shemasi katika huduma hii, kwa sababu wao wako juu sana.
Because they are very high. If they would have picked this message, I would not even be a pastor.
Kama wangekuwa wamechukua ujumbe huu, hata nisingeweza kuwa mchungaji.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But it pleased the Lord that when they became tough-headed,
Lakini ilimpendeza Bwana wakati walipokuwa na vichwa vigumu,
God continued to toughen their heads
Bwana akaendelea kutia ugumu vichwa vyao,
so that Israel, who was nothing,
kwamba Israeli ambaye hakuwa kitu
accepts repentance.
hawezi kukubali toba,
And the Lord helps me to be who I am today.
na Bwana akanisaidia kuwa vile nilivyo leo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And I want to tell you the truth.
Na ninataka nikwambie ukweli, wengi wa watu wakubwa hao tunapoongea sasa,
Many of those great men, as we talk today, the churches they pastor
makanisa wanayoyaongoza, wanayoyachunga,
are not even a quarter of the church I pastor.
hayajafikia hata robo ya kanisa ambalo ninaliongoza.
The Lord will leave you with the staff in your hand
Bwana atakuachia tu ile fimbo mkononi mwako
and send the sheep into the next home.
na wapeleke kondoo kwenye nyumba ya jirani, nyumba nyingine.
Nililelewa katika familia ya ufukara kidogo, na kanisa ya mamangu wakati huo ilikuwa kanisa mahali huwezi kukunywa maji ambayo haijachemshwa. Ukikunywa ukienda kanisani utatolewa unabii, utahubiriwa. Nimeona.